Katia aibu sana leo, katupia mtoto mtaani kwetu akiwa hajulikani, lakini mtu anajulikana, anasema hospitali ni wavivu kufuatilia haya mambo.
Ndio. Sawa sawa.
Mtoto umwache hospitali, umenielewa vizuri?
Naam.
Au wapelekee watu hapo watu kuwatunza watoto. Kwa kumtupa mtoto ungetupwa ingekuwaje?
Okay.
Yule mtoto wa kiume yule.
Okay.
Kadume.
Kadume yako.
Yule kadume so dada kanikosea sana.
Umeona?
Kamtoa kadume sasa.
Aisee, pole sana.
Asante sana, huzunika sana sasa.
Lakini wito wako kwa jamii pia kwa watu mbalimbali ambao wenye tabia kama hizi.
Asiwakome kabisa, sasa sheria kali vibaya na sasa hivi tu tunakagua watu waliopewa mimba hawa. Wakiwa na mimba mtaani, mwenyekiti balozi anajua.
Sawa sawa.
Sababu akiwa anajua hizi taarifa, huyu mtu ungejua mtoto katokea wapi na hospitali.
Sawa sawa.
Umeshanielewa?
Ndio. Asante sana.
Majina naitwa Biasa Rajabu, ni mkazi wa Majengo wilayani Mpwapwa. Kiukweli hali inatisha, hali ya kusikitisha sana.
Ndio.
Kuna mtu katupa mtoto mdogo ambaye sidhani kama alishindwa kuweza kumlea. Ni kitendo cha kusikitisha sana ambacho kinaweza kusababisha sisi wanawake wengine tukaonekana ni watu wabaya sana, lakini sio kweli. Kitendo alichokifanya ni cha kutisha na cha unyama.
Mimba miezi 9 nakuja kujifungua then nakuja kutupa. Changamoto kubwa iko wapi?
Sidhani kama kunakuwa kuna changamoto katika kumlea mtoto, maana tunapomtafuta mtoto tunajua kwamba tunaweza kuwalea, na tunavyoweza kupata watoto tunajua basi tunaweza kuwahudumia. Una mama mtoto baba kakuacha kakutelekeza, sio kama huwezi kumtunza mtoto mpaka kifika umeenda kumtupa, sio kweli. Tunaweza kumtunza mtoto bila baba na unaweza mwenyewe mama kumtunza huyo mtoto.
Wito wako kwa wanawake wenzio ambao wanatupa watoto huko majalalani.
Wito wangu kwa mama ambao wanatupa mtoto huko jalalani, tuwe na huruma jamani. Kama tumeweza kumtafuta mtoto kwa uchungu, basi tuwalee kwa huruma sana.
Naam. Asante sana.
Sawa.
Mtendaji, kwenye kata yako mtaa Majengo kumeonekana kuna tukio la mtoto kutupwa jalalani ambapo kwayo nasadiki kwamba mtoto wa siku kadhaa. Hilo tukio likoje kwenye kata yako hii?
Ni kweli nakiri kwenye kata yangu kitongoji cha Majengo pembezoni mwa korongo kumekutwa kuna mtoto ametupwa. Mtoto ambaye amezaliwa nadhani ana siku moja. Kwa hilo tukio nilipo kweli limetokea na nathibitisha kwamba kweli huyo mtoto amefanyaje, tumekuta mtoto ametupwa na hajulikani ametupwa na nani. Mtoto huyo baada ya kumkagua alikuwa anaonekana jinsia ya kiume. Taarifa hizo tumetoa taarifa kwenye vyombo husika kwa maana ya polisi. Wamekuja kwa ajili ya kufanya postmortem, wamefanya na wamechukua kile kiumbe ameenda kukipeleka sehemu sahihi. Kimsingi hili ni tukio la kwanza baada ya muda mrefu sana kutokea kwangu. Sio matukio ya endelevu ambayo yanatokea mara kwa mara. Hili ni tukio la kwanza baada ya muda mrefu sana kutokea hili tukio.
Okay. Na wito wako sasa kwa wananchi hasa wadada au wamama wanaozaa watoto na kuwatupa. Nini wito wako kama msimamizi wa amani lakini kama mtendaji wa kata hii ya Mpwapwa mjini?
Mimi kama nikiwa mlinzi wa amani, mtendaji wa kata Mpwapwa mjini, natoa wito kwa wamama wote ambao wanabeba mimba, pia si kwa mama peke yao, hata kwa baba pia ambao wana tabia ya kuwazalisha wadada wa mama za watu na kuwatelekeza. Wawe na mpango. Kama wanahitaji kuzaa watumie njia sahihi za uzazi. Kama hawahitaji kuzaa pia njia za uzazi zipo, kwa maana ya kutumia uzazi wa mpango. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakazi wote wa Mpwapwa mjini kwamba kuzingatia sheria, taratibu na za nchi zinavyosema, pia kulinda afya zao, pia na kuzingatia taratibu za afya zinazofanyaje ili kuweza kupunguza matukio kama haya na yasitokee tena katika kata yangu ya Mpwapwa mjini.
Shukrani.